Jana tumemwona Oburu, Mr. Songa Songa, jana ODM walistorm Kamkunji na tukamwona Oburu Odinga ameapishwa pale na wazee wa Kijaluo wa Nairobi, ati yeye ndo Luo Kingpin, ndugu yangu. Na tulikuwa tunadhani labda wazee wa Kijaluo wanaweza sema labda Luo Kingpin kijana wetu mdogo Babu Owino, ndugu yangu. So unaonaje? Babu Owino amepoteza
Nikuulize swali moja. Kwani hapa Nairobi pia watu wanaapishwa? Hapa Nairobi kuapishwa ni ngapi? Ni unangoja kukula kiapo hii ya president.
Kamkunji, Babu Owino Kamkunji, Oburu Odinga.
Kwani Kamkunji, wewe nikuulize swali. Wacha ni bwana ndugu yangu. Nataka kumwambia watu wetu wawache kupea Oburu ile mzigo hawezi beba. Sikudanganyi. Waache kupea Oburu mzigo hawezi beba. Na tena rudia. Wawache kupea Oburu Odinga mzigo hawezi beba.
Oburu ni kiongozi, ndugu yangu.
Nasema hivi, ukiona kama ndugu yako ameoa bibi wangapi? 10. Na anasava wote. Akikufa kila bibi anaenda kutafuta bwana yake mwingine. Ukweli ama si kweli? Hakuna mmoja atakubali mwanaume aingie tena kwa hiyo boma asava hao wanawake wote. Unanipata?
Nakupata, ndugu yangu.
Kama bwana brother yako mdogo amekufa na ameacha bibi wangapi? Na wewe umekubaliwa kuingia kwa hiyo boma. Ndugu yangu, kila utachukua tu ngapi? Moja. Au utachukua tatu wote.
Haki ya Mungu.
Umesikia hiyo?
Hapo hapo umesema ukweli.
Sasa it means ile kiatu ya ndugu yako alikuwa anachunga naye bibi wangapi? Tatu ama 10. Uwezi.
Uwezi.
So unamaanisha nini?
Hata Oburu.
Unamaanisha nini, Mr. Songa Songa?
Nasema Oburu. Oburu hawezi hii kiatu ya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Uliona kama hiyo kiti ilikuwa ni kama birthday ya mtoto mdogo. Ilikuwa ni kama Babu Owino alikuwa anapea watu basari huko nini?
Rally ya Kamkunji, rally ya Kamkunji.
Huko Lang'ata. Wewe kuna rally ulikuwa unasikia iko Kamkunji kweli? Ile ilikuwa nini? Walikuwa wanapea watu basari.
Okay, unasema hiyo rally.
Ile ni ya bwana. Ile ni ODM. ODM ilikuwa imeingia Nairobi jana.
Ndio hiyo.
Kwani Kibera iko wapi? Nairobi.
Siko Nairobi.
Ile ilikuwa Kibera ya huko ya Gladys Wanga huko Mabei.
Basi yuko.
Ile si Kibera moja tunajua.
Kabisa.
Hata Jacaranda hapa hawakuwa wanajua kuna kitu ilikuwa huko.
Haki.
Kwa hivyo hiyo rally ya jana una reject.
Kama podium ilikuwa inakaa kama hii. Unaona hii? Hii. Unasikia wanasema wacha kukanyaga, wacha kukanyaga. Hii kiti itaanguka na watu. Wewe umeshaona wapi Raila akienda Kamkunji? Umeshaona wapi?
Wapi?
Oburu Odinga jua inapiga. Ni kama Oburu Odinga alikuwa anauza nyanya.
Ndio hiyo sasa.
Oburu Odinga alikuwa anauza nyanya na kitunguu.
Kwa hivyo una reject rally ya jana.
Rally ya jana ilikuwa rally bwana, ile ilikuwa birthday.
Hiyo ni birthday. Exactly.
Wale walikuwa wanafanyia Babu Owino, walikuwa na prepare kanini Messiah. Umejua ile ilikuwa Oburu Odinga na wale wote akina Gladys Wanga walikuwa na play role the John the Baptist.
Na kwa nini Babu Owino hakuenda?
Wacha nimalize. Yesu Kristo akikuja na John the Baptist at the same time. Walikuja. John the Baptist and Yesu Kristo walikuja at the same time. Hawakukuja mpaka John the Baptist akauliza wale watu, kuna mtu anakuja nyuma yangu, siwezi toa kamba ya kiatu yake, lakini yeye atabaptist watu na fire na wengine, na hata kamba yake siwezi toa. Alafu John the Baptist akawekwa ndani. Tengenezeni barabara kidogo tu. John the Baptist aliwekwa ndani, akaulizwa, ende akamwambia disciple, ende ulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Walisema nini? Yesu alijibu aje? Ende umwambie John the Baptist, blind man wanaona na watu wamekufa. Sasa nasema Oburu Odinga kwa ile birthday walikuwa naye pale.
Ilikuwa ni mkutano, ndugu wangu, mkutano wa ODM.
We nyamaza. Kwa ile basi walikuwa wanapea watu huko. Unaona? Basi walikuwa wanakuwa pea watu kwa kina Opiyo Wandayi nani? Gladys Wanga walikuwa wanatengenezea Babu Owino barabara.
Ile mkutano jana ya Kamkunji.
Ndiye nasema walikuwa kwa mkutano ya kutengenezea Babu Owino barabara, anakuja naye.
Kwa hivyo unamaanisha,
Mtu anakuja nyuma ya Oburu Odinga, hawezi toa hata kamba ya kiatu yake. Huyu is Babu Owino.
kwa hivyo Mr. Songa Songa unamaanisha hiyo mkutano jana mkono wa Babu Owino ilikuwa ndani?
Na kwani sasa nikuulize wewe, wewe unaweza cheza na watoto wako?
Ndugu yangu, tumemwona Oburu Odinga ameapishwa.
Wale walikuwa wanatengeneza barabara. Babu Owino alikuwa amejipanga kuingia interview usiku. Uliona?
Oh. Na wako mkutano.
Ende uangalie ile interview Babu Owino ende uangalie.
So kwa hivyo Babu,
Aya, wacha tu. Ende uchukue ile clip yako ulipost jana ya Babu Owino kwa YouTube. Na uangalie ile clip ilikuwa Kibera gani kuna viewers.
so Mr. Songa Songa, tuende pole pole. Mr. Songa Songa, kwa hivyo unamaanisha jana usiku, unamaanisha jana Babu Owino alipanga Oburu Odinga Waende huko kwa mkutano, alafu yaende interview.
Yeye alishapanga mtu wa mkono, mtu wa mkono alishapangwa aende Kibera.
Kwa hivyo Oburu Odinga ni mtu wa mkono Babu Owino.
Na kwani hujui? Kwa siasa ni mtu wa mkono.
Kabisa, exactly.
Au kusikia Oburu?
Party leader.
Bwana Oburu sio party leader. Oburu aliwekwa tu pale kuangalia mwenye party anakuja na Sifuna wanakuja hapo.
Ni Babu Owino. Babu Owino ndio mwenye party. Oh.
Wanakuja. Uliona watu? Uliona Sifuna?
Sikuona.
Uliona Babu Owino? Uliona Winnie?
Na Mr.
Ah, uliona watu?
Sikuona ndugu yangu.
Walikuwa mahali ingine. Wanakuja pasa kuchukua.
So Mr. Songa Songa, tukisonga mbele.